OpoaTV, sauti ya wote.
Hiki ni kipindi cha Injili.
Haleluya. Alizaliwa kama sadaka itakayoteketezwa. Alizaliwa kama sadaka itakayoteketezwa. Kwamba hii sadaka, huyu baby kuna siku atakuwa mtu mzima na atateketezwa kama sadaka. Atateketezwa ili mwanadamu asiteketezwe, ili mwanadamu arudi kwenye amani na Mungu. Atakuwa ni sadaka safi mbele za Mungu. Damu yake itamwagika, na kupitia hiyo sadaka Mungu ataziweka dhambi zote za mwanadamu juu yake, na hiyo sadaka itateketezwa, itabeba hasira yote ya Mungu, itabeba hasira yote ya Mungu. Hasira zote Mungu alizokuwa nazo juu yako zitawekwa juu ya Yesu. Mungu atamteketeza huyu mwanaye. Ndio maana nasema hivi, huu ni upendo usioelezeka. Mimi ni princess hapo, nianze kumteketeza kwa ajili yako. Ndio maana upendo wa Mungu hauelezeki. Unachukuaje mwanao, unaanza kumteketeza, unaanza kumpiga, anaanza kuvuja damu, unaendelea kumpiga, unaendelea kumtesa, unahakikisha ameteketea. Mwanao, mwanao kabisa. Huo ni upendo ambao hauelezeki. Mungu anafanya hivyo ili wewe usamehewe kwa sababu anakupenda. Hasira yake yote akaiweka juu ya mwanaye. Hasira yake yote akaimwaga pale, ikaisha yote. Sasa hivi Mungu hana hasira tena na wewe. Ndio maana haya mambo ni Roho Mtakatifu kukufunulia ujue upendo wa Mungu ulivyo mkubwa kwako. Haleluya. Mungu hana hasira tena na wewe. Sasa hivi unaitwa mwana wa Mungu, una amani na Mungu. Mungu ni rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ilikuwa ni sadaka imezaliwa ili siku moja itolewe msalabani kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunafurahi kwa ufunuo kwamba Mungu alitupenda sana. Hatuna hukumu naye tena. Hukumu inayokuja ni kwa wale ambao hawajapokea huu upendo wa Mungu. Wameukataa huu upendo wa Mungu. Hawataki kukubaliana na upendo wa Mungu. Mungu anawapa upendo, anawapa sadaka, anawapa upendo, wanaukataa. Hawamtaki huyu Kristo Yesu. Dhambi zao zitasamehewaje? Ipo wapi damu itakayowakomboa? Ipo wapi damu itakayofuta makosa yao? Haipo, kwa sababu wamemkana Kristo. Ndio maana hukumu ipo inakuja, lakini sio kwako wewe. Haleluya. Na kupitia hii damu na kupitia hii sadaka hujasamehewa tu dhambi zako. Yesu yuko ndani yako, atakuongoza katika haya maisha, atakupigania katika haya maisha, atakubariki katika haya maisha, atakutunza katika haya maisha. Utaipita hii dunia ambayo bado shetani ni mtawala. Kwa nini bado tunaona vita? Kwa sababu bado shetani ni mtawala, bado hajakamatwa na kutupwa kwenye ziwa la moto. Ndio maana bado magonjwa yapo, bado ajali zipo, bado mvua muda mwingine hazinyeshi, bado kuna changamoto za dunia, kwa sababu hii dunia bado haijakombolewa. Ila wewe umekombolewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
OpoaTV. Sauti ya wote.